Mungu amefanya kazi. Ready kiso. Namwisane chili yako. Namisane ndugu zako.
Haleluya. Jina la Bwana lihimidiwe. Lakini pia watoto tutamfuata nyuma, tutamfuata kwa ajili ya kumpongeza kwa tendo kubwa, kwamba hapa kuna boksi tatu, lakini na sisi tunataka tumuongezee. Watoto tutamfuata nyuma, lakini pia kwa upande wa wajukuu, kuna mjukuu mmoja anatamani kusema neno, Dr. Elisaria Pallangyo Senior kutoka jijini Dar es Salaam na mkurugenzi wa Meru 24 TV. Karibu mtumishi wa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu wote kwa jina la Yesu. Nina furaha kubwa sana siku ya leo kufika hapa kwenye hii kanisa ili kuweza kushukuru pamoja na bibi yetu ambaye tunampenda sana na yeye amekuwa mtu wa upendo sana. Nimekuwa nikisikia tu sifa hii kanisa, na uzuri mmoja pale Dar es Salaam tuna kanisa ambayo mdogo wake pastor yuko pale kama mtu wa usalama kuangalia madhabahu. Sasa leo nafikiri ni miaka mingi tunaweza tusifahamiane sana, lakini tunafahamiana kwa hizo sifa njema. Tuko hapa siku ya leo, tumetoka Dar es Salaam, nimekuja na timu yangu, niko na timu ya ambayo inafanya kazi kwenye vyombo vya habari. Nitawatambulisha tu kwa sababu wanafanya kazi. Huyu ndugu wa kwanza anaitwa Kamona ambaye yuko mahali pale, ni mpiga picha ambaye mara nyingi nikizunguka sehemu tofauti tofauti ninakuwa naye. Lakini niko na bwana mdogo mwingine yuko pale anaitwa Salvatori. Wote wametoka Dar es Salaam, pamoja na watu wengine ambao siwaoni hapa karibu, ambao wote kwa pamoja tumetoka Dar es Salaam. Leo tuko mahali hapa kwa sababu ya kumsindikiza bibi yetu kwenye hii sadaka, na tumeambiwa kwamba tunazungumza mambo ya madhabahu. Sasa labda nimpe kwanza mkono, maana hatujasalimiana. Unajua hatujasalimiana. Ninaomba nitumie dakika chache sana. Jambo la kwanza ambalo ningetaka kuzungumza nizungumza kuhusu habari ya sayansi ya jamii. Tulikuwa na sensa mwaka 2022 kuingia mwaka 2023. Ile sensa inasema hivi, sasa sijui, ningependa sana nizungumze Kimeru lakini naona mtachelewa. Sijui nitasaidiwa. Ile sensa inasema hivi kwenye tathmini ya watu ambao wana miaka 85 kwenda juu Tanzania nzima, yani watu wenye miaka 85 kwenda juu Tanzania nzima kuna watu 346,000 na kitu kidogo, hawafiki 400,000. Yaani watu wenye miaka 85 plus kwenda juu hawafiki 400,000 Tanzania nzima. Lakini ile sensa haikuzungumzia watu wenye umri wa miaka 100. Wao wamejumlisha tu kuanzia 85 kwa sababu watu wenye umri wa miaka 100 ni wachache. Lakini tunapozungumzia habari ya bibi ametimiza miaka 100, sisi wanatheolojia, mimi ni mwanatheolojia, huwa sitafsiri mambo kutokana tu na dunia ya sayansi ya kawaida, lakini naenda kwenye mafungu manne. Mwaka au mwezi kibibilia una wiki 4. Tunakubaliana? Biblia inazungumza habari ya majuma 70 kwenye kitabu cha Danieli.
Wanaosoma Biblia wanajua Biblia inazungumza habari ya majuma 70. Majuma 70 maana yake unagawanya 70 kwa 4, ambao kila mwezi una wiki 4. Kwa hiyo kibibilia, sasa na neno la Mungu ambalo linazungumza habari ya Mwanzo 6, anazungumza habari ya miaka ya binadamu au wanadamu. Maana yake ni nini? Ni kwamba sayansi ya kawaida ya dunia ilibadilisha mfumo wa tarehe pamoja na matukio ili ulimwengu wa giza uweze kutawala. Kwa hiyo walifanya mwaka mmoja kuwa na miezi 13. Naeleweka kweli hapo? Mwaka mmoja kwa hii miaka ambayo sasa hivi tunasema ina miezi 12, lakini kikawaida ina miezi 13. Kwa nini? Kwa sababu ukichukua siku tatu ambazo zinaongezewa kwenye mwezi, ukija ukazizidisha kwa mwezi, utakuta kwamba kuna mwezi mmoja ambao unaongezeka, miezi 13. Kwa hiyo katika teolojia ya Biblia tunapomaliza miezi 12 kibibilia tumemaliza miezi 13. Kwa hiyo tunaposema bibi ana miaka 100, sisi katika tafsiri za Biblia tunaona tena kuna miezi 100 ambayo iko kwenye miaka, kwenye ile mchakato wa majuma. Kwa hiyo tunachukua tena miaka ya bibi 100, alafu tunachukua miezi 100, alafu tunagawa kwa 4 ili tuweze kupata ngapi? Tuweze kupata hesabu ya kibibilia kwamba bibi ana miaka mingapi. Sasa ukigawanya ile miezi 100 kwa 12 ambao ni sawa na mwaka mmoja, utapata kuna miaka 8 na point kibibilia. Kwa hiyo leo tunasema kwenye ramani ya dunia ya kawaida tunasema bibi anatimiza miaka 100, lakini kwenye teolojia ya Biblia bibi anatimiza miaka 108 na miezi 3. Anatimiza miaka 108 na miezi 3. Hiyo ni Biblia. Kwa sababu tuko madhabahuni tunatafsiri sawa na nini? Na Biblia. Sasa naomba nifungulie andiko moja, tumesema andiko moja kwenye kitabu cha Zaburi 145 na mstari wa 4. Zaburi 145 na mstari wa 4.
Kwa kizazi kitayasifu matendo yako.
Kizazi
Kwa kizazi kitayasifu matendo yako, kitayatangaza matendo yako makuu.
kwa kizazi tunaona Daudi pamoja na vita ambayo alikuwa nayo kubwa, kwa sababu Daudi alikuwa anatafutwa na maadui. Kila akiamka jeshi la adui liko mlangoni linaitaka roho yake, anakimbia porini, anatoka, baada ya muda tena anarudi. Kwa hiyo ilikuwa ni vita, kila siku ilikuwa ni vita, lakini Mungu akamsaidia akaishi miaka mingi mpaka akafa au akaondoka na uzee. Sasa anamalizia kuandika kitabu cha Zaburi, bado milango mitano katika kitabu cha Zaburi 145, bado milango mitano tu amalizie safari yake. Anazungumza kuhusu habari ya kizazi hata kizazi, kwamba kitaziimba nini fadhili za nani? Za Bwana. Sasa tunashukuru kwa sababu bibi ameweka pamoja na babu, sasa hivi amepumzika, waliweka msingi mzuri sana. Waliweka msingi mzuri sana ambao sisi tunaweza kusema kwamba tumepokea hiyo neema ambao walikuwa nayo. Ukienda kwenye nchi ambazo hazimfahamu Yesu, nchi ambazo hazimfahamu Yesu, wanachukua watu wazee kama watu wa baraka. Kuna nchi kwa mfano India sasa hivi ndio zinaanza kumfahamu Yesu, na nchi nyingine watu wazee wanachukuliwa kama ndio watu wa baraka. Kwa nini?
Kwa sababu Biblia imewapa mamlaka kamili ya kutoa baraka. Kitabu cha Efeso kinazungumzia na vitabu vingine vinazungumza kuhusu siri ya kuishi maisha marefu, ni kumcha Bwana, lakini pia kuheshimu wazazi. Sasa wajukuu mko hapa, si ndio? Si ndio? Hapa kuna siri ya kupokea baraka. Kama unafanya mambo mengine yoyote, lakini kumbuka kwamba Mungu ametupa hazina ambayo ni siri ambayo sisi tunaweza kupokea baraka zetu. Sasa baraka lazima ziunganishwe na madhabahu. Baraka